Hello wapendwa, habari ya asubuhi. Mimi niko mzima kabisa. Kuna wimbo ambao nimekuwa nikiimba hapa. Kuna wimbo nimekuwa nikiimba. Yaani unajua unaweza ukazungumza maneno fulani mpaka yakawa ni wimbo sasa. Maana kama ni kuyaongea, nimeyaongea, nimerudia, nimefanya nini mpaka yamekuwa ni wimbo. Sasa sikiliza nikwambia. Gari ya Senior Dave. Gari ya Senior Dave. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, kama hujaweza kusubscribe kwenye hii YouTube channel, naomba uweze kufanya hivyo ili tuweze kusonga mbele sisi sote pamoja. Manake Amanya Media sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave. Kwanza kabisa Senior Dave, jipe moyo. Hiyo hatuwezi kosa kusema kabisa, kwa sababu despite the challenges ambazo umeweza kupitia, what I know, Mungu ako pamoja na wewe. Aliyekupatia hiyo gari ni Mungu mwenyewe. Basi na kama wameichukua gari wamechoma, I say mimi nakuambia yule aliyekupatia gari unajua kuna kitu fulani huwa sisi kama wanadamu hatuoni. Sometimes tuseme all the time, Mungu ndiye anatufungulia mibaraka kutoka mbinguni. Mungu akishafungua mibaraka yake, tunapata ile mahitaji ambayo tunataka. Kwa mfano kama vile alifungulia Senior Dave, akatoka kwa nduti mpaka akawa amepata gari yake. Ni mibaraka kutoka kwa Mungu. And sometimes Mungu huwa anafunga ile mibaraka ambayo ametupea, anafungua mibaraka mingine kando yenye ni mikubwa kuliko ile yenye ametupatia mwanzo. Lakini sisi kama wanadamu tunaendelea tu kukaa kuangalia ile mibaraka ya kitambo. Mbona imepotea? Mbona imeenda hivi? Tunakaa kujiuliza maswali badala ya kuangalia hapa kando tuone ile milango ambayo ametufungulia. So Senior Dave, kwanza ni kweli ni huzuni, gari imeenda, lakini what I know, Mungu unayemuomba, Mungu aliyekupa hiki kibali ambacho unasaidia watu, kuna gari amekuwekea hapo mbele yangu Senior Dave, amekuwekea hapo mbele yako gari kubwa zaidi yako kagari umekuwa ukiendesha. Believe me not, Senior Dave hawezi tembea na nduti. Senior Dave hawezi kanyaga mguu. Senior Dave ako na gari ambayo imekuwa prepared kwake yeye. Yes, it is true. Senior Dave. Hey, mi nawaambia ukweli, mtakuja kuniambia wacha hii wiki ishe na hiyo ingine, mtaona Senior Dave akiwa na gari mpya, and that is what I pray for. Senior Dave awe na gari mpya, tena gari kubwa kuliko hako kagari amekuwa akiendesha. Sijui ni kafits ama kanakaaje ama ni kaMazda, I don't know, lakini kagari kadogo. Sasa ile mibaraka ambayo Mungu atamfungulia ni mikubwa. Sikiliza nikwambia, ule wimbo ambao nimekuwa nikiimba, magaidi, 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 magaidi na maadui wa Senior Dave wamekuwa ni wengi. Manake that is the nature ya kazi ya Senior Dave. Kadri anavyoendelea kufanya kazi, kadri anavyoendelea kusaidia watu, kuna watu wenye wanasikia wanakwasika. Kuna watu ambao wanasikia ile kusaidia kwa Senior Dave kwao wanaona kuna wanyanyasa kiukweli. Kwa mfano, uniambie yule pasta ambaye alikuwa anafanya biashara ya kuuza watoto. Pasta ameuza pesa mingi mpaka anaulizwa sasa uko na pesa ngapi? Anasema niko na kama 4 billion. Eh? Yaani na anavyoongea unasikia ni kama ni kitu kidogo tu anataja. Pastor ako hapa Malindi. Anatoka Malindi mpaka Nairobi within 30 minutes. 20 minutes ndege. First class.
Amefika Nairobi. Na hayo yote ni kwa sababu ya biashara ya watoto. Sasa niambie, Senior Dave ameingilia kati. Ameweza kupea haki wale ambao walikuwa wameibiwa watoto na nini. Unafikiri yule pastor atasikia vizuri? That is how maadui wa Senior Dave wanachengeka. Unapata pastor amesikia vibaya, yule bishop atasikia vibaya, watachengeka. Sasa hao ni maadui ambao wanaendelea kuchengeka. Kama hawata reform na waache kile ambacho wanakifanya kwa roho moja, basi watakuwa ni maadui, waongezeke kwa list ya maadui. That is why mimi ninakaa kuimba wimbo ninasema Senior Dave, especially hawa maadui mpaka hawa magaidi wamekuja kutoroka na gari yako. Watu kama hao wakipatikana, mimi niliimba hiyo wimbo na nilisema kwa hii video sitaki kuimba hiyo wimbo tena, lakini wacha nikumbushe kidogo. Ukipata mtu kama hiyo, weka uremaa. Kama hajasema hiyo siri yenye unataka, make sure hata miguu umekata. Aweze kutoa evidence yote. Akishapeana siri yote, huyo mtu huwa piga marisasi, teremusa yeye. Utakuwa unapunguza marafiki in one way or the other. It's not good to kill. Lakini kama mtu amejitayarisha, amejipanga, akakuja, akaamua kuua watu yeye. Hata Biblia inasema kile kipimo ambacho unafanyia wenzako pia wewe utapimiwa. Na malipo ni hapa hapa duniani ya kile kitu ambacho unakifanya. So mtu mwenye anajiandaa, yani unaona somebody mpaka anakuja akuibie gari, aenda achome. Huyo mtu ako na huruma na wewe kiasi gani? Ako na huruma na wewe kiasi gani nauliza? Hana huruma hata kidogo. That is why na mimi nasema mtu kama huyu akipatikana ni heri akakaliwa ngumu kabla hajakalia wengine ngumu. Nakwambia mimi ninachukia wizi mbaya sana. Manake na nilikwisha kuambia kwa video fulani, mimi nachukia wizi kwa sababu nilipokuja Kanairo, kitu ya kwanza kilinikaribisha Nairobi ni wizi. Mimi nilifika kwa stage Country Bus, nimesimama tu hapo, sijielewi, nimechomoa simu kwa mfuko yenye nimefanya kibarua ushago mpaka nikanunua na nikasimu kale kadogo hivi. Hey. Na kuambia hizo enzi nilifanya kazi mpaka nikuje kununua ako kasimu ili niwasiliane na ndugu yangu mwenye ako Nairobi akuja anichukue. Nikifika stage nikampigia, nimefika, njoo. Na kuambia niliona agaya akakuja nyuma yangu akasimama, akakuja mpaka kando hivi. Akaniuliza umemaliza kuongea? Nikamwambia ndio nimemaliza kuongea. Akaniambia nipatie basi. Nikamwambia nikupe nini? Nipe simu, si nimekusaidia uongee nayo ndio unirudishie, kwani unataka kushikilia? Nilishangaa. Na huyo jamaa alichomoa simu kwa mkono na anatembea kwenda huko mbele hivi. Pole pole watu wakiwa wanamwangalia. Nikisema ameniibia, ameniibia, asi amesema ni simu yake alikusaidia. Nilibaki stranded. That is why hata nikipata mwizi anatandikwa mahali, kuna uwezekano na mimi nikarusha jiwe. Maana mwizi ana huruma na wewe. Na kama umewahi ibiwa, unaweza ukasema kweli mwizi si wa kuonewa huruma. You cannot be mercy kwa watu kama hawa. So, Senior Dave, hawa magaidi ambao waliiba gari yako ni magaidi ambao wanajulikana. Hiyo ndio kitu iko. First of all, ni watu ambao wamejulikana na wameenda to a point wamechoma gari. So what are you supposed to do, Senior Dave? Hawa watu wauawe. Yes, kama si kuuawa, wachukuliwe prison, kinyonga ama maisha, akae hapo. Mtu hata akichukuliwa huko prison, miaka yake saa hii yuko 35 years, apewe 70 ya kukaa huko, auliwi, lakini akae huko ndani tu, akule tu hewa ya huko, afurahikie maisha ya huko, yani anafuna kile ambacho alikipanda, maana hicho hicho ndicho amekifanya. Unafikiria mtu kuja kuiba watoto, Mtu anaulizwa wewe umeua watu wangapi? Ukitoa kidney zao ukienda kuuza na maini, umeua watu wangapi? Na hana uoga kabisa, anakuambia nimeua watu 20. Sasa yeye akiuliwa yeye ni mmoja, na hawa 20 wenye ameua, eh? Kwani unafikiria huyu mtu ana deserve nini katika maisha haya? Ana deserve nini? Wacha akae. Amekula yeye mwenyewe pesa za wizi, ameiba, ameua watu, amekunywa damu, amefanya nini, lakini atachua vile atatapika mwenyewe. Ndugu zangu, kuna mambo mingi ambayo nimewaandalia yanakuja. Tafadhali kama huja subscribe, fanya hivyo. Tusongee mbele pamoja. Amanya Media, Senior Dave, subscribe. Muwe na wakati mwema. Tukutane kwa video nyingine.